Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. I'm having this case from Oman and it is very disturbing, but naomba tu TikTok isitoe kabla huyo msichana hajasaidika because inaumiza sana. Mkiona huyo msichana kwa hapo kwa picha anaitwa Damaris Angima. Damaris Angima alienda Oman 8 months ago. Unaweza muona kama uko na macho, utatumia macho yako vizuri. Ni mgonjwa, hakuna chakula, ameachwa hapo kwa nyumba. Akijaribu kutafuta msaada, bosi wake wanamwambia alipe kwanza pesa ndiye atoke kwa nyumba yao. Hiyo ndio inaitwa sasa modern slavery. Mtu alilipa commission yake ya 50,000 akapatia wanawake wawili, mmoja anaitwa Makena, mwingine anaitwa Helen. Huyo ni broker na agent, wale wamama wenye wana traffic wasichana kwenda Oman. Sitaki kuongea kabla sijapeana namba zao so that tujue ni nini inaendelea. So huyu broker anaitwa Makena, yeye ndiye alichukua pesa na namba yake ni 0755 448 939. 0755 448 939, anaitwa Makena. Ndio broker alichukua commission ya 50K. Akamuuza kwa agent sasa anaitwa Helen, namba yake ni 010 164 0493. Nimezipin kwa WhatsApp groups hata kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Na sasa huyu msichana akijaribu kuwaelezea her situation, wanamwambia tunakutumia location uende kwa ofisi. Remember, ukiwa in a foreign land hata hujui penye unaenda, ni wewe ni mtu unakaa ndani. So kitu wanamwambia ati tutakutumia location uwe ujipeleke kwa ofisi. Hajawahi pewa namba ya watu wa hiyo familia wa hiyo nyumba. Yeye ako tu na namba ya ofisi ya Kenya na namba ya ofisi ya Oman, na hiyo namba ya ofisi ya Oman inaoperatiwa na Mkenya. So nilipewa namba mbili za Oman, za ofisi ya Oman iko Sohar na ni 968. Ukianza kuandika namba za Oman unaanzanga na plus 968 713 3364. Hiyo ni namba ya kwanza, na namba ingine ni 968 711 557 32. Hiyo pia inakuwa operated na Mkenya. Sasa tumefika kwa situation yenye watu hawaendi kujielewa. Just look at this lady, mumuone vile anakaa. Inaumiza sana. Na sasa amelia, her cry has been falling to deaf ears. Hawa wamama wenye mnapeleka wasichana Oman, kama mjui kitu yenye mnafanya, mbona uache mtu wa wenyewe ateseke? Huyu ni mama ya mtu. Huyu ni mama ya mtu, huyu ni mtoto wa wenyewe anaonekana akiwa kwa hali kama hii. Makena na Helen, sijui mkiona huyu msichana huwa mnafurahia. Yes, na Oman watu kupelekwa ni free. So nyinyi mlichukua pesa yake ya commission mkimpromise kazi mzuri, alienda akakuwa overworked, alikuwa anabeba napier grass, kukata napier grass, kushughulika na mang'ombe, kifua yake ikaharibika. Akajaribu kuitisha msaada but imefika mahali penye amelemewa, hakuna kupewa chakula. Wale wakienda wanaenda kukula kwa maratibu zao, wanamwacha tu hapo kwa nyumba. Msichana wa wenyewe, ona vile amekonda mpaka shingo imejichora. Wanawake mmekalisha matako Nairobi, mnauza wamama wanaenda kuteseka. Ukianza kukwambia kama unaweza kuwa uko na picha ya Helen ama huyu Makena, naweza taka mtu anitumie kwa inbox yangu tu, we just compare wale wenye wanateseka wameuzwa pesa mingi na wale wenye wanawauza. Hatuendi kunyamaza. Guys, mnisaidie kushare hii video until Makena and Helen wasaidie huyu msichana anaitwa Damaris Angima. Kenyan Embassy in Oman. Tunajua wengi wenu huwa mnalipwa na hao ma agents wenye wako na ofisi Oman. So inafika mnaacha hata Wakenya wetu wanaendelea kuteseka. Mnaona videos zikiletwa hapa, cases zinaletwa, wengine wanaishi kwa barabara. You need to intervene and save the life of this lady. Sijui kama akikufia kwa hiyo nyumba mtapata nguvu ama ndiye atageuka kwa hiyo pesa anaombwa ndiye atoke kwa hiyo nyumba na hayo mateso.
Sielewi. Tafadhali nisaidie kushare hii video.